Dodoma turejee hapa Dar es Salaam ambapo wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania wametakiwa kuendeleza na kutekeleza misingi ya jeshi hilo ili liendelee kuwa kinara kama ilivyo hivi sasa. Wito huo umetolewa na Brigadia Jenerali Dominic Mrope wakati wa hafla ya kumwaga iliyofanyika kwenye viwanja vya kambi ya Mgulani jijini Dar es Salaam. Mwandishi wetu Elisha Elia ni shuhuda wetu katika tukio hilo na ameandaa ripoti ifuatayo.
Ni gwaride la heshima lililoandaliwa na kamandi ya vikosi chini ya makao makuu ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, maalum kwa ajili ya kumwaga aliyekuwa mkuu wa kamandi hiyo Brigadia Jenerali Dominic Mrope, ambaye amemaliza utumishi wake jeshini, jeshi ambalo amelitumikia kwa muda wa miaka 38 na miezi 6, na hii leo katika viwanja hivi vya Twalipo wanamwaga rasmi kumwambia sasa umemaliza utumishi wako na nenda kapumzike vizuri mara baada ya kulitumikia jeshi hili. Nasi basi tukapata wasaa wa kuzungumza naye, hasa tukitaka kujua yeye anawaachia ujumbe gani wanajeshi walio katika utumishi hivi sasa, kwani ametumikia kwa zaidi ya miaka 30. Ni ujumbe gani anaowapa wanajeshi walio katika utumishi na hata wale ambao wanatamani kuingia katika jeshi? Neno analowaachia ni lipi hasa?
Mimi nimejitolea uhai wangu kwa kipindi hicho ambacho nimetumikia jeshi kwa muda wa miaka 38, miezi 6 na siku 9. Kwa hiyo nachowaasa wadumishe nidhamu, wadumishe utii na uzalendo, waonyeshe uhodari katika vitendo vyao. Tumtangulize Mwenyezi Mungu mbele katika kufanya kazi zetu.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika shughuli hiyo ya kumwaga P7262 Brigadia Jenerali Dominic Mrope, Meja Jenerali Dr. Dennis Janga ambaye ni mkuu wa huduma za tiba jeshini amesema vijana wasiogope kujiunga na jeshi, kwani hapo ndipo mahala pekee panapoweza kuoneshwa uzalendo wa kweli kwa taifa.
Jeshi naona ndio kazi ya kwanza na ya mwisho na haina kufananisha, huwezi kujifananisha na kazi yote nyingine.
Mara baada ya utumishi jeshini kwa muda wa miaka 38 na miezi 6, hivi ndivyo ambavyo Brigadia Jenerali Mrope anavyoagwa rasmi sasa, na kwa kupanda gari hili ambalo hupanda viongozi wenye vyeo mbalimbali jeshini wanapokuwa wanaagwa. Lakini kubwa, gari hili linasukumwa pia na wanajeshi ambao wana cheo kama cheo ambacho yeye anastaafu nacho. Kutoka katika viwanja hivi vya kambi ya Twalipo Mgulani jijini Dar es Salaam, mimi ni Elisha Elia wa TBC.
Elisha Elia kutoka viwanja vya kambi ya Mgulani hapa jijini Dar es Salaam. Na sasa basi tugeukie ripoti.